Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 8. Picha ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na episode ya 8 tunaendelea pale pale wakati uchawi wa nafsi ukiwa unafanyika. Mbwa anabweka sana na Master Yo anatoka nje akiwa na Seo. Anajiuliza, huu si uchawi wa nafsi huu? Seo naye anajionea anga limechafuka. Sasa ndani ya Alchemy, Jang Yuki anajiuliza, ina maana nafsi yangu ndio inahamishwa hivi? Lakini kuna kitu kinaonekana kumzunguka Yuki, kinamzunguka mpaka na yeye pia anaanza kuzunguka. Wakati huo mzee anaonekana kupiga kelele huku akielekea juu. Yuki naye anaanza kuelekea juu. Lakini ghafla anashikwa mkono na anapogeuka anakuta ni master wake, yani Mudok. Lakini Mudok hapa amejifunika na kitambaa machoni. Binti taratibu anamvuta Yuki karibu yake wakiwa wanaelea elea angani ndani ya Alchemy, au sio bana? Yuki anashtuka sasa, je, huyu ni yeye au ni mzee mzima? Anajiangalia kwanza kifuani, anakuta hamna alama yoyote. Hii ina maana nafsi yake haijatoka na haelewi ni kwa nini. Lakini Mudok anapomcheki mzee mzima hapa anaikuta alama. Jang Yuki anajaribu kumwamsha, anamuita akiamini kwamba huyu ndiye Jang Yuki. Sasa Jang Yuki mwenyewe anasogea na Mudok anapomsikia anashika upanga chapchapu. Yeye anaamini huyu ndio yule mzee. Kwa nini umemuibia mwili mwanafunzi wangu? Mudok. Binti yupo serious, anataka kumchinja na anamwambia kabisa kwamba japo hana nguvu zake lakini lazima amtoe roho leo. Mudok anashambulia, Yuki anazuia. Sikujua unamjali Yuki kiasi hicho. Nyamaza. Naksu anaendelea kumshambulia Yuki lakini Yuki anamzuia, anaita Master. Kidogo Naksu anatulia. Ni mimi Yuki, sijahama mwili. Naksu anashangaa sana maana yule pale ana alama ya blue. Niangalie usoni Mudoki, ni mimi si ndio? Binti anaona ni kweli huyu ni mwenyewe. Basi anamkumbatia maana tayari alikuwa ameingiwa na hofu kubwa sana. Wakiwa wamerelax kana kwamba mambo yote yamekwisha, Yuki anasikia mtu nyuma yake, kidogo tu atolewe uhai. Huyu mzee ni mgumu kufa, kagoma kuwa Enuchi, kagoma na kufa. Lakini raundi hii Yuki anamchapa kama mtoto. Naksu anashangaa, mbona nimeiona alama ya blue kifuani kwake? Nafsi yake itakuwa imerudi tena kwenye mwili wake. Lakini mbona mimi niko vile vile? Hapana, wewe pia umebadilika. Angalia, hauna bangili lakini haupotezi control. Yuki naye ndo anagundua tatizo la kupoteza control limeisha. Kitoa nafsi kimekusaidia kusambaza nguvu yako mwili mzima. Jang Yuki, kweli wewe ni mtu mwenye bahati. Sasa anakumbuka alimuona Naksu mule ndani, anamuuliza, mbona tulikuwa wote ndani ya Alchemy? Nini? Mgumu kufa anaamka tena. Huyu mzee kweli ni mgumu aise. Anasimama wima alafu anaanza kuchanganyikiwa. Anajiuliza, mbona mimi niko hivi alafu wewe uko fresh kabisa? Jaribio lako limefeli kwa sababu ya udhaifu wako. Wewe ni mwizi wa nafsi pia. Kwa hiyo na wewe utachanganyikiwa tu kama alivyochanganyikiwa baba yako. Baba yangu? Ndiyo, si alikuwa ni msomaji wa nyota Chochang. Baba yangu alikuwa ni mwizi wa nafsi. Familia nne za kichawi hazikuiua familia yako. Ni baba yako alichanganyikiwa na kuwaua wote. Sasa Naksu ndo anakumbuka ile siku mfanyakazi alimwambia, ukimwona baba yako kimbia, usikubali akuguse. Wewe na baba yako wote mlidanganywa na wote mtakufa kifo kimoja. Aliyembadilisha baba yangu Danju ndio Jinmu wa jumba la kifalme. Jinmu sio Danju wetu wa kweli. Danju wetu wa kweli ni mtu mwingine kabisa. Ni nani huyo? Danju wa kweli anaweza kumponya mtu asichanganyikiwe, kwa sababu Danju wa kweli analo jiwe la barafu. Sasa ni nani? Danju wa kweli ni nani? Mzee anashambulia, Yuki anasogea na kula nzito, alafu anamshika Naksu begani, anamtoboa na ukucha. Mzee kawa mweusi ile mbaya. Yuki anakuja na kumpiga push, lakini Mudoki tayari kashaumia. Mtaalamu anajiandaa raundi 2, lakini mzee akaona we hapa nitakufa kizembe hapa. Katoka mbio kutafuta msaada. Yuki anarudi kwa Mudoki. Mudoki, upo sawa? Mimi nipo sawa. Mfuate huyo haraka. Yuki anamwacha Naksu na kumfuata mzee mzima, lakini hali ya Naksu kiukweli sio nzuri. Anapofika njiani anakuta nyayo za mzee. Kwa hiyo mzee kapita njia hii. Naksu huku anasikilizia maumivu, anaangalia jeraha lina rangi nyeusi. Anawaza kwamba atoke hapa kabla sumu haijasambaa. Anapojaribu kuinuka anasikia miguu ya watu wanakuja hivi. Ni wakina Seo wamefika. Tena wapo na yule mbwa, na kama unavyojua huyu mbwa anaanza kubweka. Msako unaanza. Wakati huo Naksu kajificha humu ndani, Donggu anakuja upande huu huu ambako amejificha, lakini kwa bahati anaishia mlangoni na kurudi nje na anasema ndani hakuna mtu. Sasa mbwa bado anaunguruma na Seo anasema hii ni ishara kuna uchawi hapa, mbwa anauhisi. Wakiwa wanawaza nini wafanye, Seo anauona ule unga wa kutolea nafsi. Anapojaribu kuuzoa unaangukia kwenye maji na kuna moshi fulani unaonekana. Ni nini hicho? Kilikuwa hapa chini. Nadhani ni kitoa nafsi. Sasa mwanafunzi mmoja anaiona ile bangili ya Jang Yuki. Wanabaki wanajiuliza, hii inafanya nini hapa? Ina maana Yuki alikuwepo hapa, atakuwa salama kweli? Unadhani kuna kitu kimemtokea? Seo anamwagiza huyu apeleke taarifa Songrim, alafu Donggu aende kuangalia porini. Wakati huo yeye atabaki hapa amtafute Yuki.
Basi huku porini Naksu yuko mbio mbio anajificha. Wakina Dongu wamefika lakini hawajamuona. Wanaangaza huku na huku lakini hawaoni kitu, kwa hiyo wanasonga mbele. Naksu akiwa amepumzika kidogo anasikia mbwa anabweka. Inabidi aanze kutimua mbio japo hali yake ni mbaya. Seo anapofika karibu anamuona, lakini kwa kuwa ni giza anashindwa kumtambua ni nani. Hivyo anapiga kombola moja ili kumzuia. Naksu chali. Sauti inamshtua, anasogea haraka haraka mpaka alipoangukia na anakuta ni Mudoki, alafu ana jeraha begani, ametokwa na damu nyingi sana. Anauliza kwa nini? Kwa nini kila siku wewe? Wanafika wanafunzi wengine wa Songrim wanauliza kama huyu ndio mwizi wa nafsi. Hapana, ni mfanyakazi wa Yuki, nimemdhuru bahati mbaya, anahitaji matibabu. Huku mtaani kuna mzee wa watu anauza kahawa hapa, asijue kwamba nyuma yake kifo kinamnyemelea. Mzee anasogea taratibu, anataka kumnyonya muuza kahawa, lakini ghafla anakuja rafiki wa muuza kahawa, anamwambia waende kupata kinywaji. Yaani huyu kinywaji kimemuokoa leo. Sasa mzee anawaza, hapa nikionekana na watu Jinmu atanikana, lazima nifanye hii issue kimya kimya. Lakini Yuki hayuko mbali, bado anamfuatilia. Mzee anakatisha mitaa na mwisho anaingia hotelini, lakini mtaalam naye hayuko mbali, naye anaingia hotelini. Humu ndani anaona maji kama uteute hivi, anaanza kuangaza huku anaandaa upanga wake, na ghafla anasikia pisha njia. Anapogeuka kuna wadada wawili. Ah, samahani jamani, ingieni. Master, ujanja ujanja wako tumeshaushtukia. Anashangaa, tumekuona unatufuata tokea tulipoingia mjini. Sasa kumbe wakati Jang Yuki anamfuatilia yule mzee, hawa wakawa wanajihisi wanafuatiliwa wao. Kwa hiyo wanaamini amewafuata mpaka hapa. Tulikuwa tunakuja sehemu moja, ni hilo tu. Acha uongo. Wakati nimekuona kabisa unamwangalia madamu hapa muda wote. Hapana. Suni, inatosha, ameshaaibika. Kunifuata kama hivi sio tabia nzuri. Kama hautaki nitafute hoteli nyingine usiku wote huu, naomba uondoke. We dada, kwa nini unahisi na kufuata? Sikudai wala sikujui. Sasa kwa nini nianze kukufuata? Kwani hauoni kama huyu ni mrembo? Suni, tulia. Nataka uniambie wewe. Ah, unajua watu wengi huwa wananifuata kwa sababu ya muonekano wangu. Kwa hiyo nikadhani we ni mmoja wao. Ah, mimi sio. Anaamua kumpa ukweli wake sasa. Muonekano wako wala hunivutii, lakini pia sijakufuata. Ah, kama ni hivyo, samahani, naweza kuondoka sasa? Inabidi wampishe njia na mtaalamu anaingia ndani. Sasa Yuki kampa binti wa watu mawazo, haamini kilichotokea. My lady, inatakiwa ule chakula. Yaani ule mshenzi ule, samahani. Au unahofia unaweza kukutana naye tena? Hapana, sijisikii tu vizuri. Achana naye, ngoja nikuandalie uji sawa? Anakubali lakini bado anajisikia aibu. Sasa wakiwa humu ndani, kumbe naye mzee kajificha humu humu ndani ya chumba. Wakati huo Yuki bado yuko nje anamtafuta. Anapofika hapa, anauona tena ule uteute kwa chini. Ina maana huyu jamaa yuko humu ndani, maana anapotembea anamwaga huu uteute. Binti akiwa ndani anabadilisha nguo, anahisi kuna mtu nyuma yake. Anapogeuka mzee mzima huyu hapa. Binti wa watu anashtuka na vile hajui hiki ni kitu gani, anabaki anashangaa tu kwa uoga. Anapotaka kumgusa Yuki anaingilia kati. Mzee bado yuko vyema, lakini Yuki ameanza kuzielewa nguvu zake. Anamshambulia mzee, anazuia. Bado uchawi ako nao, lakini ataweza kupambana na Yuki? Maana tayari ameguswa kwenye bega. Kaandaa kombola nzito, linamrusha Yuki pembeni na mzee anapata nafasi ya kutoroka tena. Yuki kabla ya kuondoka, anamwona yule binti bado amekaa pale chini, ana hofu. Anampelekea nguo ajifunike, binti anamuuliza, "Hiko ni kinini? Ndio ulikuwa unakitafuta?" Ndiyo, nashukuru upo salama. Hapo Yuki amemaliza. Nadhani sasa binti anaelewa kwamba Yuki alikuwa na mambo yake tu, wala hakuwa anamfuatilia yeye. Upande wa pili, Seo yupo na Naksu. Anaamua kumtolea ile sumu na kumponya ile jeraha kwa kutumia uchawi. Naksu kabaki hana jeraha kabisa, yani pamepona kabisa. Huku mzee mzima hali ni mbaya, anazidi kuishiwa nguvu akiwa juu ya paa, mwisho anaangukia katikati ya barabara. Wapita njia wanamuona, wanasogea ili kumsaidia maana hawajamuona vizuri. Vipi, uko sawa? Upo sawa? Haujaumia? He, wanashtuka sasa wanapomwona vizuri usoni. Ni pepo, ni jini, wameshtuka ile mbaya. Ni mwizi wa nafsi. Kila mtu miguuni okoe, mbio za kutosha. Mzee akaona hapa sitopata mtu wa kumnyonya na kutembea juu ya bati siwezi. Kwa hiyo anachukua kitambaa na kujifunika ili watu wasimgundue. Lakini muda wote huu Jang Yuki bado anamfuatilia. Lengo lake ampeleke mpaka Danju wa kweli alipo. Wakati huo ndo taarifa inakuja kwamba Gilju kapotea baada ya kumfuata mfanyakazi wa Yuki. Gilju ndo mzee wetu hapa. Mfanyakazi wa Yuki, kwa nini amfuate? Kusema ukweli amekuwa akimfuatilia Jang Yuki kwa muda sasa. Ile funguo Naksu alituletea ilikuwa ni funguo ya Jang Yuki. Itakuwa anamfuatilia akiamini Yuki anafahamu kuhusu Naksu. Kwa nini hakuniambia mapema? Aliniambia ninyamaze mheshimiwa. Alitaka kwanza apate ushahidi. Wape oda wachawi wote wa ufalme wamtafute Gilju. Hizi taarifa mpya kwa Jinmu zinamletea wasiwasi sana. Upande wa pili, Park Jin anamuuliza Madam Kim, je, Jangang alifanya uchawi wa nafsi? Gwanju hawezi kufanya kitu kama hicho. Hiyo haiwezekani. Jinmu kaniambia kila kitu, lakini nimekuja kwako kupata uthibitisho.
Madam Doa aliwahi kuwa na wasiwasi kwamba Gwanju alikuwa anajifunza uchawi haramu, na muda mfupi baadaye hakurudi nyumbani mwaka mzima. Alikuwa anajifunza uchawi na Jinmu ndani ya jumba la kifalme, lakini aliacha kujifunza mara tu Doa alipopata ujauzito. Sasa Park Jin anakumbuka siku alipomuuliza Jangang kwamba mfalme alipataje mtoto wakati mwili wake ulikuwa ni dhaifu, hakupewa majibu yoyote. Leo ndo anaelewa walitumia uchawi wa nafsi, walibadilishana miili ndio ikawezekana. Lakini hakuna kitu kibaya alichofanya. Hapana, alifanya kitu kibaya sana kwa Doa na Yuki. Taarifa inakuja kwamba kuna mwanafunzi anamtafuta Young Master Yuki. Wanapotoka nje wanakuta kumbe ni Donggu. Kuna nini? Nahisi Yuki kafanyiwa uchawi wa nafsi. Nini? Wanashtuka maana wameshaelewa hii maana yake nini. Wakati huo mzee mzima bado anatangatanga na Yuki wala hayupo mbali, anamfuata kwa nyuma. Mzee amefika jumba la kifalme upande wa chuo. Sasa iko hivi, nisikilize kwa makini tuweke mambo sawa. Kuna shule nne za uchawi ndani ya Daheho. Shule ya kwanza ni Songrim. Kiongozi wake ni Park Jin ambaye pia ni anko wake Donggu. Hawa wanasimamia uchawi unaohusu sana sana mambo ya nafsi. Shule ya pili ni Jin Yeon. Kiongozi wake ni Jin Ho Gyong ambaye pia ni mama yake Yeon. Hawa wanasimamia vitu ambavyo vina uchawi ndani yake. Nadhani tuliona store yao ina vitu vingi sana vya kichawi mpaka kioo kilichommeza Mudoki. Shule ya tatu ni Cheon Bugwan. Kiongozi wake ni Jinmu aka Danju. Hawa wanasimamia zaidi serikali na mambo ya kifalme, ndio maana shule yao ipo jumba la kifalme, na ndio hapa mzee amefika. Shule ya nne ni Seo. Kiongozi wake bado hajulikani, lakini hawa wanafahamika kwa kung fu na uchawi pia. Mwanafunzi wao bora ni Yul Seo, tunamfahamu kama Seo. Naamini mpaka hapo tumeelewana. Basi mzee mzima anapofika hapa anaona ulinzi umekaa vyema, na Yuki anajiuliza ina maana Danju wa kweli yuko humu ndani? Lakini ghafla mzee anaondoka na Yuki anaendelea kumfuatilia mpaka ajue huyu anaenda wapi. Lakini anapofika hapa anashtuka, anajiuliza mbona ni kama anaelekea jumba la kifalme, upande anakoishi mfalme mwenyewe, kwamba Danju wa kweli ndio yupo huku. Mzee anapofika mlangoni anaonyesha kitambulisho cha kuingilia hapa, lakini mlinzi anaona kuna uteute kwenye kitambulisho, alafu anamwangalia jamaa mwenyewe, anamwambia nataka nione uso wako, hii ni dharura, nipishe, nataka nione sura yako. Sasa hapa tayari lugha gongana, ina maana kimeumana. Wanamshambulia mzee, lakini bado yuko fiti, amechoka ndio, lakini sio kwa hawa watoto wadogo. Anawacheki hivi, macho anabadilika. Mwizi wa nafsi. Mtaalamu anaona hapa kashaharibu, anakimbia tena nje, walinzi bado wapo naye na yeye anaendelea kuwashughulikia. Mbele ya mtaa anaendelea kuwashusha, alafu huyu mmoja anaamua kumnyonya sasa ili yeye aweze kupona. Lakini ghafla Yuki huyu hapa na wanaendeleza mpambano. Yuki anakivuta kitambaa anajifunika nacho usoni, ni kasheshe juu ya kasheshe. Yani Yuki kwa sasa amekuwa mtu fulani sio poa. Mzee anakuja tena, lakini anawekwa chini, alafu anakula kombola moja mpaka pembeni. Lakini mgumu kufa anaamka tena. Leo ni leo, Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Kila staili anakuja nayo leo mzee atoboi. Mzee yupo hoi ile mbaya, lakini bado anainuka tu. Yuki akaona huyu atanisumbua. Chini kuna maji, kapiga mguu upande, maji akapanda juu, tansu ikahusika. Hapa mzee akiamka tena tunampa sura ya Jang Yuki bure bure kabisa yani. Jang Yuki anamsogelea anamwambia, kumbe Danju wa kweli yuko ndani ya jumba la kifalme. Afu ulisema jiwe la barafu eh? Nitalitafuta na kuhakikisha Naksu achanganyikiwi kama wewe. Mzee roho inamuuma, lakini atafanya nini? Anakwenda chini na mwisho anageuka kuwa jiwe. Basi Jang Yuki anaondoka, lakini kama unavyoona kuna watu wameshuhudia hili tukio. Watu wanasogea karibu, vipi amekufa? Hebu mguse tuone. Usimguse wewe. Wewe mguse, ukigusa utaumwa. Haya ni asubuhi sasa. Jinmu kaletewa mwili wa kijana wake na anaambiwa alijaribu kuingia nyumbani kwa mfalme akiwa amechanganyikiwa. Wewe ndio ulimuua? Hapana mkuu, kuna mchawi alijitokeza ndio aliyemuua kwa kutumia uchawi. Katokea shule gani? Uliona sura yake? Hapana mkuu, alificha uso wake, lakini tuliona uchawi aliotumia. Anakumbuka alivyokuwa, anasema alitumia tansu mkuu. Jinmu anashtuka, tansu? Ndiyo mkuu, na uhakika. Sasa hiki kipengele kipya Jinmu anawaza, maana tansu ilikuwa ndo staili pendwa ya Naksu. Sasa ni nani huyo amejifunza hii staili? Wakati huo huo anaingia Park Jin. Nasikia amemkamata mwizi wa nafsi, tumekuja kumwangalia ni nani huyu. Sawa, mnaruhusiwa kumwangalia. Park Jin anasogea kumwangalia, wanahisi labda atakuwa ni Yuki. Anapomwangalia anageuka na kutoa ishara kwamba sio yeye, lakini bado anaonekana kuwa na wasiwasi. Basi taarifa inafika kwa mfalme kwamba jana usiku kuna mwizi wa nafsi alitaka kuingia humu ndani. Alijaribu kuingia humu, ndiyo, lakini alizuiliwa na mchawi aliyetumia tansu mtukufu. Huyo mchawi aliyemzuia ni nani? Sasa huku mtaani Shilawadu wapo kazini. Mnajua Naksu ndiye aliyemuua. Naksu amerudi. Kama mlivyoona alitumia staili ya tansu. Ah, ni kweli bana, ni kweli. Subiri. Naksu kasha kufa. Wote hapa tulishuhudia mwili wake kuchoma moto.
Mimi niliona kwa macho yangu mawili. Mwili wake ndio umekufa lakini nafsi yake ipo hai. Naksu amerudi tena na akiwa na mwili mwingine. Jamani, ni kweli? Haiwezekani. Ni kweli eh? Mimi sisikii huku. Sasa stori zimesambaa kila kona ya ufalme, mpaka kwenye madangulo kila mtu anaamini Naksu karudi tena akiwa na mwili wa mwanaume. Alivyokuwa mwanamke tu alikuwa ni noma. Sasa hivi ndio kama mwanaume hawezi kumkamata. Nasikia analipa kisasi kwenye shule yetu maana tulichoma mwili wake. Atatuua wote. Atue sisi wakati Songrim ndio aliomuua Naksu. Haya bana, upande wa pili wanakutana Seo na Jang Yuki. Seo anampa ile bangili alafu anamuuliza, unajua Mudoki yuko wapi? Yuki ndo anakumbuka sasa. Yuko wapi? Nilimkuta akajificha polini na anavuja damu nyingi. Yuki inabidi kuwahi maana alikuwa amemsahau binti kabisa aisee. Anapofika anamkuta yupo anaotea moto na wanafunzi wengine. Mudoki, Naksu anainuka. We young master, kwa nini jana ulinitoroka ukaniacha nyuma? Huh? Anampa ishara kwamba aigize kama ni kweli, maana tayari ameshawadanganya hawa wanafunzi kuhusu kilichotokea jana. Ah, ni kweli, nilikimbia. Ndiyo, tulivamiwa na mwizi wa nafsi afu ukanitoroka ukaniacha nyuma. Utaka waniue? Hawa wanasikitika, wanaamini kwamba ni kweli. Naomba unisamehe sana Mudoki. Niliogopa, kwa hiyo nikakimbia bila kujifikiria mara mbili. Seo kidogo amuue, alidhani Mudoki ni mwizi wa nafsi. Kama asingemtibia haraka, angekufa. Haya basi, baadaye wanaagana safari tena kurudi porini, mtu na masta wake. Na Seo analeta taarifa kwamba Yuki ni mzima na ameshaondoka na Mudoki. Masta Yo anamuuliza kama Yuki alimuona mtu aliyebadilishana nafsi na Giljuu. Alikuwa bizi kukimbia, hakumuona. Umemuuliza mfanyakazi wake, lazima aliona uchawi uliotumika. Mudoki anasita kidogo, ni mfanyakazi wa kawaida tu, hata angeuona uchawi asingeelewa anachokiona. Seo katoa pointi moja nzuri sana. Umefanya nini mkononi? Umejiumiza? Niligusa unga kutolea nafsi, ulikuwa na sumu ndani yake. Basi Seo anaondoka, lakini akiwa njiani anakumbuka namna alivyotoa sumu kwenye mwili wa Mudoki, na hii ndio sababu ameumia mkononi. Tunakuja upande wa pili kwa Crown Prince. Leo akiwa kwenye dangulo anakaribishwa na warembo kadhaa. Sasa anapomwangalia huyu mmoja kavaa nguo kama za Mudoki, inamfanya amkumbuke Mudoki. Mudoki mchafu, umerudi tena huku? Vipi, upo salama? Binti anashtuka, abe, hey, Crown Prince kaanza kuzama nini? Amna, sogea. Sasa anakuja dada anamuuliza, vipi, unamtafuta Mudoki? Hapana, ni hiyo nguo nimeifananisha. Ah, hiyo Mudoki alituuzia. Unasema aliwauzia? Ndiyo mtukufu. Alisema kuna mwanaume mjinga alimpatia, lakini ni mwanaume mwenye hela nyingi, kwa hiyo hana haja ya kumrudishia. Kwa hiyo ndio alisema hivyo. Ndiyo, hata hivyo Mudoki mchafu haendani na nguo za gharama. Chunga mdomo wako. Eh? Hilo jina nilimpa mimi. Mimi peke yangu ndo naruhusiwa kumuita. Usimuite hivyo. Samahani mtukufu. Alafu alipendeza sana alipovaa nguo za gharama. Alipendeza kuzidi hata wewe na hicho kitambaa chako cha blue. Ha, hichi kitambaa eh? Kwanza hicho ni nini? Naona kila mtu mtaani amekivaa. Hii ni nguo ya Naksu. Nguo ya nani? Naksu alimuua mwizi wa nafsi akiwa amevaa kitambaa cha blue kama hichi. Kwa hiyo ndio kimetrend kweli ndani ya ufalme. Sasa huku mtaani kila mtu anauza kitambaa cha Naksu. Kinazuia nafsi yako isiibiwe, kinarudisha nguvu za kiume, ni zaidi ya maji ya Mwamposa, kinatibu malaria, kinaua mende, kunguni, viroboto. Upande wa pili kwa Naksu na Jang Yuki wamekuja ziwani ambako wanaamini baba yake Naksu atakuwa amezikwa hapa. Nilipokuwa mdogo niliamini baba yangu ameuliwa na familia nne bila makosa. Jinmu alinichukua na kunilea, lakini kama baba yangu tu nilitumika na kutelekezwa. Kama nikichanganyikiwa, utaniacha hapa ziwani? Nimeshajua mahali Danju wa ukweli anaishi, ni ndani ya jumba la kifalme. Hii inamshtua Naksu. Wakati huo Park Jin anamuuliza Master Lee, una uhakika jiwe la barafu liliangamizwa na Master Seo Gyong miaka 200 iliyopita? Una uhakika hakulificha ndani ya Songrim? Master Lee anamwangalia Park Jin ambaye anasubiri majibu, lakini huku ndani ya jumba la kifalme leo kuna kikao. Habari yako Danju. Ina maana huyu ndio Danju mwenyewe na amekuja hapa kuona mwili wa mzee wetu, au sio bana? Na kumbe Danju ni malikia wa ufalme bana. Yaani mke wa mfalme ndio Danju harisi. I say. Nasikia Gilijua alikuwa amenifuata nyumbani ili nimponye. Sikujua kuwa alifahamu kwamba wewe ndio Danju wa ukweli. Sasa huyu malikia kwa anachokisema hapa inaonyesha kwamba ametokea Choi family na ana kisasi kikubwa dhidi ya Songrim, akidai kwamba Songrim ndio waliosababisha familia yake ikaangamizwa. Upande wa pili kwa Yuki na Naksu, simjui ni nani, lakini Danju analo jiwe la barafu na Gilijua alisema linaweza kukuzuia usichanganyikiwe. Ina maana utaingia jumba la kifalme umtafuta Danju ni nani? Kwa sasa hivi siwezi, maana sina cheo chochote, lakini nitaendelea kupanda vyeo na mwisho nitaingia ndani ya jumba la kifalme. Master, nitalitafuta jiwe la barafu kwa ajili yako. Haya bana, Yuki ameamua jambo lake. Upande wa pili, Seo kaja kumwomba Park Jin amruhusu aende kumzuia Yuki asije kwenye mpambano, lakini Park Jin anasema hamna haja, kama akitaka kuja mwache aje, lakini huu mpambano haturuhusiwi kuingilia hata mmoja wao akifa. Kama mmoja wao akifa itakuwa ni huzuni. Ina maana hautazuia. Tumeshakubaliana kwamba Yuki atapambana kwa niaba ya Songrim. Kama atakuwa mwoga na kukimbia au jasiri na kufa kifo cha heshima, mimi nitakuwa mtazamaji tu kama kiongozi wa Songrim. Seo anashangaa hii inakuwaje tena, lakini ndo hivyo.
Basi siku ya mpambano imefika, watu mbalimbali wanaingia hapa, wamekuja kushuhudia mpambano baina ya Crown Prince na Jang Yuki. Jinmu amefika na ana confidence ya kutosha kwamba hii mechi wanachukua kombe, au sio bana? Na wakati huo anaingia Crown Prince mwenyewe, mshindani namba 1. Basi wanaingia ndani ya uwanja na baada ya kukaa kwa kutulia, inatangazwa kwamba mfalme na malkia wamefika. Ni wakuu wa nchi hawa wameingia na kila mtu anasimama kutoa heshima yake. Na baada ya kukaa, Park Jin anatangaza kilichowaleta hapa siku ya leo, kwamba ni mpambano baina ya Jang Yuki wa Jang Family na Crown Prince wa familia ya kifalme. Na kila atakayesaini huu mkataba leo hatoshtakiwa hata kama akimuua mwenzake. Na mechi hii itaanza saa 6 kamili mchana. Na kama Yuki asipojitokeza mpaka muda huo, basi atakuwa amekubali kushindwa. Umesahau kutaja adhabu atakayopewa kama asipojitokeza. Kama Jang Yuki asipojitokeza leo, atapoteza haki yake ya kuwa Gwanju anayefuata. Watu humu ndani wanashangaa, maana kuwa Gwanju ni kitu kikubwa sana na Yuki leo anaweza kukipoteza. Maandalizi yote yamekamilika, kilichobaki ni kumsubiria Yuki tu aweze kufika. Wanawaza, je, atajitokeza siku ya leo? Jinmu akiwa amekaa anagundua kuna mitungi mingi sana humu ndani. Hiyo mitungi vipi? Imejaa maji mkuu. Imejaa maji. Haya, muda unakwenda, sekunde, dakika, masaa, lakini bado wanamsubiria Jang Yuki. Madam Kim yeye amekaa mlangoni kabisa yani. Huku Crown Prince anaombea Yuki asije tu, maana hataki bifu na watu. Master, saa 6 imefika. Nendeni mkafunge mlango ili nitangaze Yuki ameshindwa. Seo na Dongu wanaenda kufunga mlango maana muda umekwisha. Jinmu hii inampa raha sana, maana cheo cha Gwanju anavyokitamani sasa. Basi wanafika na kutoa oda mlango ufungwe, lakini Dongu anapoangalia nje hivi, huu unafungwa ule unafunguka. Jang Yuki ametia timu aisee. Mtu na master wake. Dongu anatoa taarifa ya ujio wa Yuki. Hii timu sio poa, hakuna kushindwa, labda tufe, au sio bana? Madamu anataka kumzuia lakini anasikia basi. Anaingia mpaka ndani mbele ya wakuu wa nchi. Jinmu bado anajiamini sana. Yuki anatoa heshima yake na kisha anaenda kutia saini. Madam Kim anamuonyesha ishara ya hapana, asiweke saini. Usijali. Anashuka saini, watu wanashuhudia, anaangusha na muhuri kabisa, kisha anasogea tayari kwa mpambano. Basi Park Jin anawakumbusha kwamba sheria ni hakuna mtu kuingilia mpaka mshindi apatikane, hata kama mmoja wao akifa. Naelewa. Mama, tutumie mamlaka yetu kuzuia mpambano. Yuki atakufa. Amekuja yeye mwenyewe, kwa hiyo yupo tayari kufa. Hata hivyo ndoa yenu imeshafeli, kwa hiyo haituhusu. Haya, mpambano unaanza. Yuki kwa sasa hivi sio kinyonge, anajiwezaweza kiasi fulani, lakini pia anakumbuka maelekezo ya masta wake kwamba asishambulie bali azuie tu, la sivyo atakufa. Mpambano ukiwa unaendelea, Mudoki anasogea pembeni kidogo. Kumbe alikuwa amemwomba Master Lee amwekee vyungu vyenye maji humu ndani ili amsaidie Jang Yuki, lakini anapofika anakuta vyungu vyote vimevunjwa. Kumbe Jinmu alipoviona alipata wasiwasi, akaagiza vivunjwe vyote, kisibaki hata kimoja. Sasa mpambano unaendelea na Yuki kazidiwa. Naksu anamsaidiaje mwanafunzi wake? Maana hali si shwari. Basi Naksu anaamua kujikata mkono wake mwenyewe, damu nayo si maji bana. Huku Yuki anakoswakoswa tu na Crown Prince, maana jamaa kiufupi ni mkali sana yani, hii show ni ya kibabe hii. Sasa anapoona Yuki anamsumbua, anauwekea nguvu upanga, au sio bana? Mpaka Yuki mwenyewe anashtuka yani. Young Master. Sasa binti anarusha tone la damu na Yuki afanyi makosa, analifuata juu kwa juu. Jinmu anashangaa, anapiga tansu. Watu wakiwa wanashangaa, Yuki anapeleka kombora kwa Crown Prince. Anazuia lakini wapi? Upanga hapa, yeye kule. Kila mtu anabaki mdomo wazi, hawaamini macho yao. Yuki anapomfuata, mpambano umekwisha. Aisee, kusikia hivyo kila mmoja anapumua sasa. Huku ni kuchiti huku. Hamna. Clown Prince anachukuliwa pale chini, lakini Jinmu hataki kukubali. Anasema hii ni tansu imetumika hapa. Ni mtu aliyefika Chisu pekee anayeweza kutumia tansu. Sasa Yuki kawezaje wakati mlango wake umefunguliwa juzi juzi tu hapa? Na uhakika kuna master humu ndani kamsaidia kwa siri. Sasa nani kamsaidia? Kwani ulikuwa huoni mechi live? Acha kuongea ujinga. Jang Yuki, tuambie ukweli wewe mwenyewe. Ni kweli umejifunza tansu baada ya kujifunza Chisu? Sio kweli, bado sijui Chisu. Kwa hiyo naweza kutumia tansu endapo tu kuna maji karibu. Ni nani aliyekufundisha? Lazima kuna mtu aliyekufundisha. Hamna aliyenifundisha. Hebu angalieni. Yuki anaongea ujinga gani huu? Kwamba amejifunza tansu yeye mwenyewe? Niliona maji yametegwa humu ndani. Nani aliyatega? Ndiyo master wako. Nimejifunza mimi mwenyewe. Huo ni uongo. Jang Yuki, tuambie ukweli. Ni nani aliyekufundisha? Mtaalamu anajibu nini hapa? Anamwangalia Mudoki, hawezi kumtaja. Ni mimi hapa. Watu wanashtuka, nani huyo? Anaingia Master Lee ndani ya mjengo. Mwanafunzi wake kwanza anawahi haraka haraka. Nilikuwa naye muda wote na kila anachokisema ni ukweli. Kwani wewe ni nani? Unathubutu vipi kuingilia jambo hili? Hebu nyamaza we. Huyu ni Master Lee, mwanafunzi wa Master Seogyong. Hebu mpeni heshima yake haraka. Jinmu anabaki anashangaa. Wote wanatoa heshima kwa Master Lee. Anasema, nilishuhudia kwa macho yangu nikiwa naye. Alijifunza kuyakata maji yeye mwenyewe na pembeni yake hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya mfanyakazi wake. Jinmu, una pingamizi jingine?
Apinge nini sasa? Hii kesi imeisha na Songrim wameshinda. Yuki anatoa heshima kwa Master Lee maana amemuokoa hapa yeye na Mudoki. Madam Kim kafurahi sana, Dongu huko anarukaruka tu. Wakati huo Yeoni naye amefurahi, lakini Master Chuki yeye kanuna. Mfalme, tuondoke. Mfalme haamini, yani kaja kushuhudia mwanae akichezea kichapo na hakuna kitu anaweza kufanya. Huu ni ushindi wa Yuki pamoja na Mudoki. Lakini Malkia akiwa anatoka anamwambia Jinmu kwamba nataka Jang Yuki ajiunge na shule yetu. Sasa kazi ngumu hii, inabidi Jinmu awe mnafiki. Anatoa tabasamu la Kichina mpaka Yuki mwenyewe anashangaa. Mtoto wa Gwanju kweli upo vizuri, na kwa kuwa hauna master, tupo tayari kukupokea kwa furaha katika shule yetu. Ah, hamna hiyo. Mimi ndo nitakuwa master wake. Mimi ndo nilimfungulia mlango wake wa nguvu. Karibu shuleni kwetu. Kwa nini usijiunge na sisi? Kwa kuwa tulikuwa tunafanya na taratibu za ndoa, utakuwa familia kamili kwetu. Leo haya ni maajabu aisee, au mnasemaje? Jang Yuki, ukitaka kujiunga na Songrim, mlango uko wazi. Mtaalamu haamini, yani mpaka Park Jin leo kampa ofa ya kujiunga na Songrim. Hakika hii leo ni siku special kwake. Inawezekana ilianza vibaya, lakini inaisha vyema kabisa. Anamsogelea Mudoki anasema, Mudoki, kila mtu ananitaka, niende wapi? Anataka master wake ndio waseme. Kwanza anawaangalia hawa viongozi wa hizo shule, alafu anasema, mimi naona ujiunge na Songrim, young master. Hii imeisha hii. Mzee hajapenda lakini ndo hivyo, Master Mudoki ameshasema lazima twende Songrim. Mimi Jang Yuki kutoka Jang Family nitajiunga na Songrim. Basi leo ndoto imetimia. Hatimaye Park Jin amemkubali kama mwanafunzi. Nakwambia Madam Kim anatamani kulia. Huu ndio upendo bwana. Sio mama yake mzazi lakini ni mama na nusu. Safari mpya inaenda kuanza katika maisha ya Jang Yuki na kila mtu analipokea hili kama lilivyo. Ni furaha kati ya hawa wawili, maana naamini wakati wanaingia hapa hawakutegemea kabisa matokeo haya. Basi na hii ilikuwa ni episode ya 8, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 9. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.